Msikilizaji, mpenzi mtazamaji, tulisoma andiko liko katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Nimevipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Anasema, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Mstari wa 8 anasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Si mimi tu, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Waliopenda kufunuliwa kwake. Nikasema maisha ya Kikristo, maisha ya wokovu ni vita, na tunapigana usiku na mchana. Nimeyapigana tangu nilipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na mpaka leo ninaendelea kupigana hiyo vita, na hiyo vita haitaisha mpaka Kristo atakapoonekana mawinguni. Vita ile haitaisha hata kifo kitakapokuja. Ni pale ambapo utaondoka duniani. Unaondokade kwa kulala au kwa kunyakuliwa, ndio hii vita itaisha. Biblia inasema wazi, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu humwokoa nayo yote. Mwenye haki. Kuwa mwenye haki ni kuwa katika vita. Kuwa mwenye haki ni kuwa katika vita. Mpenzi msikilizaji, katika vita hii, vita vizuri ni pale ambapo hatuchoki wala kukata tamaa. Vita vizuri ni pale ambapo tunaibuka washindi kila siku, kila dakika, kila saa, kila wakati. Tunaipigana vita na nini? Tunapigana vita na adui shetani katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho tunapigana vita na dhambi na uovu na anasa za ulimwengu huu, yani tamaa za ulimwengu huu. Na shati tushinde, tena tushinde kwa halali. Biblia inasema hata watu wanaocheza machezo, wanaocheza mipira ya football, basketball, wanaocheza machezo, wanaokimbia na gunia, wanaokimbia sijui na nini, wanaocheza michezo, wanaotupa mishale mbali, wanaoruka juu, wanaocheza machezo, hawapewi taji wasiposhinda kwa halali. Kadhalika huku kwa Mungu, mstari wa 8 unasema, baada ya hapo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wale wote waliookoka. Paulo anasema. Lakini Paulo anasema amepiga vita vile vilivyo vizuri. Amepiga vita, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Na kipindi kilichopita nilizungumza juu ya hivyo vita vizuri, habari ya kumaliza mwendo, habari ya kuilinda imani. Nikasema Paulo alimaliza mwendo wa maisha ya kimwili na ya kiroho. Alimaliza mwendo kwa kuhakikisha ya kwamba anakamilisha kusudi la Mungu la kumweka duniani. Na nikasema Paulo ameandika kitabu ambacho kila mmoja anapata msisimko, anapata hamasa anaposoma kitabu cha maisha na historia ya maisha ya Paulo. Tangu alipomjua Yesu amekuwa akiandika kitabu kizuri na cha ajabu, kizuri na cha ajabu.
Maisha yake, huduma yake, wito wake, hata anapoliaga kanisa na kusema mwendo nimeumaliza, nimevipiga vile vita vizuri vya imani. Nimesema Paulo alishinda kwa sababu alifanikiwa kuishi maisha matakatifu na ya uaminifu. Maisha matakatifu. Ikiwa hautafanikiwa kuishi maisha matakatifu baada ya kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauwezi kusema nimevipiga vita vizuri vya imani. Biblia inasema imani yetu ni takatifu sana. Imani ambayo imewekwa juu ya misingi ya Yesu Kristo mwenyewe, ambaye aliishi maisha matakatifu alipokuwa hapa duniani mpaka alipoondoka kwenda mbinguni. Huwezi kusema nimemaliza mwendo ikiwa wewe kila siku nimepiga vita, ikiwa wewe kila siku ni mtu wa kushindwa. Haujapigana vita vizuri vya imani. Ikiwa unaliaibisha kanisa la Yesu Kristo, unamwaibisha Yesu Kristo. Unapotafutwa kwa watakatifu huonekani. Unapotafutwa kwenye wenye dhambi unaonekana. Magrupu yako ni ya wale waovu. Ukikaa na watakatifu unajiona haufiti. Bado hujaanza kuvipigana vile vita vizuri vya imani. Lakini Paulo alitimiza huduma yake. Alitimiza huduma yake. Aliitwa kwa huduma gani? Alisema yeye ni mtume, ni nabii na ni mwalimu. Alihubiri, alifungua makanisa, alifundisha, aliweka misingi ya kanisa imara. Kanisa imara lililowekwa katika msingi wa mitume na manabii. Paulo alimaliza mwendo wa huduma. Alimaliza mwendo, alimaliza kazi. Alipokuwa anaondoka anaaga, alisema nimemaliza kazi, nimemaliza kazi. Na ndiyo maana anakiri ya kwamba nimepigana vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza. Mwendo ni mwendo wa huduma ile ulioitiwa. Na nikasema inasikitisha ikiwa umeokoka una miezi 5, 6, mwaka mmoja, miwili, 10, hujui kile ulichoitiwa. Haujui kile ulichoitiwa. Haujui kile ulichoitiwa. Paulo anasema ni sawa na kwamba huwezi kuumaliza mwendo wa huduma ikiwa hautajua kile ulichoitiwa, ikiwa hautajua kile ulichoitiwa. Lakini ikiwa utafanikiwa kujua kile ulichoitiwa, Paulo anasema utakuwa umemaliza mwendo. Sasa leo tunaendelea na sehemu ya pili ya somo letu, na kwamba baada ya kuvipiga vile vita vizuri vya imani, baada ya kumaliza mwendo wa huduma, baada ya kuilinda imani, baada ya kuilinda imani, Paulo anasema nimewekewa taji ya uzima. Nimewekewa taji ya uzima, taji ile isiyoharibika ambayo Mungu muhukumu wa haki, Mungu muhukumu wa haki atanipa hiyo taji. Na anasema wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Sio mimi tu, bali na watu wote ambao wamependa kufunuliwa kwake. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, kwa kuwa Paulo alidumu kuwa mwaminifu kwa Mungu na huduma aliyokabidhiwa, alivipiga vita vizuri.
Na Roho Mtakatifu anamshuhudia kwamba Mungu mwenye haki atampatia taji siku ile. Kwa nini Paulo anasema Mungu mhukumu mwenye haki? Mungu ndiye anayejua uaminifu wetu kwake. Uaminifu katika maana ya kama tunaishi maisha ya haki au tunaishi maisha ya uovu. Lakini Mungu ndiye anayejua utendaji wa kile alichotuitia. Mungu ndiye anayejua utendaji wa kile alichotuitia. Je, tunatenda kwa uaminifu kiasi gani? Je, ni kweli tunafanya majukumu yale tuliyoitiwa au tunafanya majukumu yetu wenyewe au tunafanya majukumu tuliopewa na watu? Majukumu tuliopewa na watu ni jambo ambalo Mungu anajua na wewe unajua. Utendaji wa kile alichotuitia Mungu, amehifadhi taji kwa ajili ya wale wote wanaoilinda imani. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10, Biblia inasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda katika mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Biblia inasema wazi ya kwamba iko siku ambayo kila mmoja atasimama mbele za Mungu. Kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu, kiti cha hukumu. Iwe hukumu ya dunia nzima au iwe hukumu ya watakatifu, lakini kila mmoja atasimama, atadhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Iko hukumu ya watakatifu, iko hukumu ya Wakristo. Na hukumu hii inatufanya sisi sote tujue wazi ya kwamba kuna siku tutakaa mbele za Mungu, kuna siku Kristo atatuhukumu. Na Kristo atatuhukumu kwa ajili gani? Biblia inasema wazi kwa habari ya utendaji wetu, kama tumefanya kwa wema au tumefanya kwa mabaya. Biblia inatufundisha kwamba siku moja Wakristo wote wa kweli, wale watakaofanikiwa kuingia katika unyakuo, itatupasa kutoa hesabu mbele za kiti cha hukumu cha Kristo. Na hii inaitwa hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu. Biblia inasema wazi ya kwamba kazi ya kila mtu itapimwa. Kazi ya kila mtu itapimwa. Tulifanya nini tulipokuwa duniani mara baada ya kuokoka? Tulifanyaje kazi ile tulioitiwa? Kwa kiwango gani tulitimiza huduma zetu? Umepewa vingi, utadaiwa vingi. Umepewa vingi, utadaiwa vingi. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 15, ninaomba tusikilizane kwa makini. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 mpaka ule wa 15. Ninaomba mnisikilize kwa makini. Mstari wa 12 Biblia inasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itaidhihirisha.
Yafunuliwa katika moto. Na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Kama kwa moto. Sasa tunaona kuna kazi na kila mtu ni mjenzi. Na katika kazi hii Biblia inasema wazi ya kwamba msingi aliuweka mwenyewe Yesu Kristo. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Nilisema tunamfuata Yesu kama kielelezo. Aliishije? Alifanyaje kazi zake? Amekwisha kuweka msingi. Na alipokwisha kuweka msingi, tunamwona Paulo anasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, na aliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Yesu aliweka msingi, mitume wakaanza kujenga juu ya huo msingi. Na Paulo anasema uko msingi ambao aliujenga baada ya Yesu Kristo. Lakini anasema hakuna msingi mwingine zaidi ya ule ambao Yesu Kristo aliuweka. Na anasema lakini, mstari wa 10 wa Korinto wa kwanza sura ya 3, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Kazi zetu, huduma zetu, utumishi wetu utapitishwa katika moto. Kipimo ni moto. Na Paulo anasema msingi uliwekwa na Yesu Kristo, kisha mitume na sisi tunajenga juu ya msingi huo. Je, tuwajengaje? Je, ninajengaje? Je, wewe unajengaje? Ametaja makundi 6 ambayo twaweza kujenga. Kwa njia yake watu hujenga. Anasema kuna kujenga kwa dhahabu, kuna kujenga kwa fedha, kuna kujenga kwa mawe ya thamani, kuna kujenga kwa miti, kuna kujenga kwa majani, kuna kujenga kwa manyasi. Yawezekana hata udongo na vitu mbalimbali. Sasa watu hujenga, wengine wanajenga kwa dhahabu. Kwa dhahabu katika maana ya kwamba dhahabu inapopita katika moto haiteketei, inazidi kung'aa. Hii ni kazi ambayo imejengwa katika msingi wa Yesu Kristo mwenyewe. Ni kazi ambayo tunaipokea kwa Yesu Kristo na tunafanya kwa maelekezo ya Kristo mwenyewe, katika maana ya kwamba tunaifanya pamoja na Kristo. Hii ni kazi ya dhahabu. Nyingine ni ya fedha na ya mawe ya thamani, vitu ambavyo vikipita katika moto vinaendelea kung'aa. Lakini bahati mbaya kuna wanaojenga kwa majani, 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 majani. Wengine wanajenga kwa miti, mbao. Kule Ulaya wanajengaga kwa mbao. Sasa moto ukitokea ile nyumba zinateketea, ndio maana zinaungua sana. Afadhali huku kwetu tunajengaga kwa bloku. Wengine wanajenga kwa majani na wengine wanajenga kwa manyasi. Jiangalie unajengaje. Nijiangalie na mimi najengaje. Tutapata thawabu, tutapata taji kama kazi yetu itastahimili moto. Kuna kupata hasara, Paulo anasema, na kuna kupata aibu. Kuna kupata hasara na kuna kupata aibu. Maana anasema, maana siku ile itadhihirishwa kwa kuwa yafumuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, atapata hasara. Kuna kupata thawabu, lakini pia kuna kupata hasara.
Ni vizuri uangalie kwamba hiyo huduma yako unaifanyaje. Je, hayo ndio maelekezo Yesu Kristo aliyokuagiza? Je, unafanya kazi na mwenye kazi au unafata maagizo yako mwenyewe? Unajengaje? Kuna kuaibika siku ya kuja kwake Yesu Kristo. Kuna kuaibika siku ya kuja kwake Yesu Kristo. Siku atakapofunuliwa, je, utapata hasara au utapata aibu? Katika kitabu cha kwanza cha Yohana, kitabu cha kwanza cha Yohana sura ya 2 mstari wa 28. Kitabu cha kwanza cha Yohana sura ya 2 mstari wa 28, Biblia inasema, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 28 na wa 29, ninaomba nivisome. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kama mkijua kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Mstari wa 28 unasema tukikaa ndani ya Kristo, tukikaa ndani ya Kristo, tukikaa ndani ya Kristo tutakuwa na ujasiri. Tutakuwa na ujasiri kwa sababu siku ile atakapofunuliwa hatutaaibika. Hatutaaibika. Tutaaibika tu ikiwa pale hatujakaa ndani ya Kristo. Tutaaibika ikiwa alitupa huduma na hatukuzitenda, alitupa kazi hatukuzikamilisha, lakini tulifanya kazi kwa uzembe, kwa udhaifu, pasipo uaminifu, pasipo kufikisha viwango vile ambavyo Mungu alitamani tuvifikishe. Wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Yesu yu aja. Na hapa tunaambiwa tunapaswa kuwa waangalifu. Tunapaswa kuwa waangalifu vile tunavyotenda hiyo kazi ya Bwana. Kuna kupoteza kazi yote tuliyomfanyia Mungu katika maisha yetu. Kuna kupoteza kazi yote uliyomfanyia Mungu katika maisha yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 15 ambao nimekwisha kusoma, inaonyesha wazi vile ambavyo kuna kupoteza kazi yote. Tunapotezaje? Ikiwa tumejenga kwa manyasi, ikiwa tumejenga kwa miti, ikiwa tumejenga kwa majani, hiyo kazi itateketea. Hatutapata thawabu, hatutapata taji, hatutapata chochote, na itakuwa ni aibu kubwa, itakuwa ni aibu kubwa, na Mungu atusaidie. Kuna kupoteza utukufu na heshima mbele za Mungu. Kuna kupoteza utukufu na heshima mbele za Mungu. Tunapaswa tuangalie tunajengaje. Tunajengaje? Kuna watu wanajenga kwa nyasi. Kwa nyasi katika maana ya kwamba Yesu Kristo hakuweka msingi wa nyasi. Tunatakiwa tujenge katika staili ile ile ambayo Yesu aliweka msingi. Yesu Kristo kama aliweka dhahabu, tunatakiwa na sisi tupandishe ukuta wetu kwa dhahabu, maana msingi ni wa dhahabu. Sasa msingi ni wa dhahabu, msingi ni wa vito vya thamani. Kwa nini tunajenga kwa miti? Kwa nini tunajenga kwa nyasi? Tunachokijenga sio kile ambacho Yesu Kristo alituagiza. Tunajenga vitu vya aibu, vinaitwa vitu vya aibu. Dhahabu imeweka msingi chini, inang'aa, inameremeta, alafu umepandisha ukuta wa manyasi, wa miti, umeezeka kwa nyasi. Kila mtu aipime kazi yake, maana kuna kupoteza utukufu na heshima mbele za Mungu. Siku ile tutakapokaa katika kile kiti cha hukumu, tutakapokuwa tunahukumiwa, kazi ya kila mtu itakapokuwa inapita katika moto, kuna watu watapata utukufu.
Watavikwa utukufu na heshima mbele za Mungu. Lakini kuna kupoteza nafasi ya huduma na mamlaka mbinguni. Haleluya! Kumbe kule mbinguni kutaendelea na huduma, kutaendelea na mamlaka ambayo Mungu alitupa hapa duniani. Na ndio maana Yesu akasema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa hiyo na mbinguni tunaweza kuwa na mamlaka, na mbinguni tunaweza kuwa na heshima, inategemea tumekuwa tukifanya kazi ya Mungu kwa jinsi gani. Lakini pia kuna kupoteza nafasi ya huduma na mamlaka mbinguni. Lakini pia kuna kuwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu. Yaani tutaonekana vitu vidogo na dhaifu na vinyonge, maanake hatutakuwa hata na lepe la ujasiri wa kukiangalia kile kiti cha enzi, wa kumwangalia Yesu Kristo atakapokuwa akiwahukumu watakatifu. Mathayo 5 mstari wa 19. Mathayo 5 mstari wa 19, Biblia inasema, basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Katika ule ufalme, tutakapokuwa katika kile kiti cha enzi, tutakapokuwa mbele ya Kristo, kuna watakao kuwa wakubwa, lakini kuna watakao kuwa wadogo sana katika ile serikali ya Yesu Kristo. Ni vizuri kuwa waangalifu. Ni vizuri kuwa waangalifu. Lakini kuna kuto kupata thawabu, kuto kupata thawabu, kuto kupata ile taji. Tumeshasoma katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 14 mpaka wa 15. Lakini kutakuwa na malipo kwa mabaya aliyowafanyia wengine. Mabaya ambayo tunawafanyia wengine, kutakuwa na malipo. Wakolosai 3. Wakolosai 3 sura ya 3 mstari wa 24 na wa 25. Wakolosai 3 sura mstari wa 24 na wa 25, Biblia inasema, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira, mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, wa urithi. Tuanzie 23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Kwa kuwa mkijua ya kuwa mtapokea ujira kwa Bwana, ujira wa urithi. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Hakuna upendeleo. Paulo anasema, anawaambia Wakolosai, lolote tufanyalo tufanye kwa moyo kama kwa Bwana. Tufanye kwa moyo kama kwa Bwana, kama vile Mungu anavyotaka. Kama ni huduma tuifanye kwa moyo na kama vile Mungu anavyokusudia, anavyotaka tuifanye huduma, si kwa ulegevu wala si kwa kuwafurahisha wanadamu. Hii ni katika maeneo mengi. Hii ni katika maeneo mengi. Ni katika maeneo mengi. Katika familia, katika kanisa, katika ajira, katika biashara, katika mahusiano yako na wenzako, katika mahusiano yako na wenzako, katika mahusiano yako na wenzako. Malipo kwa mabaya uliowafanyia wengine. Malipo kwa mabaya uliowafanyia wengine. Chochote unachokitenda unatakiwa kuwa mwangalifu, kwa sababu kuna kupokea ujira. Kuna kupokea ujira.
Ukipanda mabaya utavuna mabaya. Ukipanda chuki utavuna chuki. Ukipanda dharau utavuna dharau. Ukipanda kiburi utavuna kiburi. Ukiwatendea watu mema na utatendewa mema. Ukiwatendea watu mabaya na wewe utalipwa mabaya. Tunachopaswa ni kuwa waangalifu. Tunapaswa kujitoa kwa uaminifu tena kikamilifu katika huduma kwa Mungu wetu. Katika huduma ile ambayo tumekabidhiwa, kila mmoja anapaswa kujitoa kikamilifu na kwa uaminifu. Kikamilifu na kwa uaminifu. Kwa uaminifu kuna mambo mawili katika uaminifu. Katika vile ambavyo Mungu anataka ufanye na kwa kiwango kile ambacho Mungu anataka ufanye. Nimekuwa nikizungumza juu ya andiko lililoko katika Samueli wa pili, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35. Ninalipenda sana hili andiko ninapozungumza habari ya uaminifu katika utumishi. Anasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakaye fanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu. Yote yaliyo sawa sawa na mambo yote yaliyopo katika moyo wangu na katika nia yangu. Huu ndio uaminifu ambao Mungu anauangalia na ataupima katika zile huduma ambazo tunafanya hapa duniani. Uaminifu na kikamilifu, kwamba tutafanya yote ambayo mwenye huduma anayo moyoni mwake na anayo katika nia yake. Kwa kiwango gani Mungu anataka nifundishe, na kwa kiwango gani Mungu na kwa kiasi gani, kwa jinsi gani ninafundisha kile ambacho Mungu anataka nikifundishe. Wakati mwingine inawezekana nikawa nanyanyuka na somo langu mwenyewe ambalo Mungu hakutaka kabisa hata nifundishe. Ninakimbizana nalo. Yaani hilo somo kama Mungu hakutaka nifundishe ni kati ya zile kazi ambazo zitateketea. Lakini ninafundisha kwa viwango gani? Kwa jinsi yangu au kwa jinsi ambavyo Mungu anataka nifundishe? Kwa jinsi ambavyo Mungu anataka nifundishe ni pale ambapo ninamhusisha mwalimu Roho Mtakatifu ili atumie kinywa changu, atumie mikono yangu ili yeye afundishe, afundishe, afundishe. Hizi huduma zote ni za Mungu. Biblia inasema katika Warumi 12 kuanzia mstari wa 4 inasema karama, huduma tulipewa kama alivyopenda yeye Roho. Alipenda kunipa unabii, alipenda kunipa ualimu, alipenda kunipa utume, alipenda kunipa uinjilisti, alipenda yeye alivyopenda, apendavyo yeye. Kwa hiyo tunazifanya kwa niaba ya Yesu Kristo. Tunafanya kwa niaba ya Yesu Kristo. Tunatakiwa tutembee naye ili yeye atuelekeze jinsi tunavyoweza kufanya kwa ukamilifu na uaminifu. Yesu mwenyewe anasema alipokuwa duniani hakufanya kazi mwenyewe, alifanya na Baba. Na ndiyo maana ilimgharimu kuomba usiku kucha kupata ramani ya kazi ya siku husika. Alijua na Baba alimwelekeza, alimwambia utakapofika katika kile kisima cha Betsaida utakutana na mtu ambaye hajiwezi na amekaa hapo miaka 10 na kila anapotaka kutumbukia humo wenzake wanamuwahi, na huyo utamfungua. Alimwambia utakapofika mahali fulani utakutana na kijana mtoto kipofu ambaye alizaliwa akiwa kipofu.
Utatema mate chini, utaviringisha matope, utampaka, utamwambia aende akanawe. Alimwelekeza jinsi ya kufanya, jinsi ya kufanya. Sasa tatizo ni hili ya kwamba tumekrem jinsi ya kufanya huduma, na ni kwa sababu hatuko tayari kufanya kazi na mwenye huduma. Siku moja nilikuwa ninaenda kufundisha wanawake mahali fulani miaka ya nyuma. Nilipokuwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia, leo hutafundisha katika neno langu, ninataka ukaongee nao. Nikaongee nao. Hutasoma neno, utaongea nao. Basi nikaondoka nikaenda bila hata Biblia, nilikuwa nimerelax tu nimerelax. Nikaambia, hebu kaeni duara, leo nataka tuzungumze. Nikaambia, haya, niambieni, mna changamoto gani? Mna shida gani? Wale wanawake hawakukubali kufungua ukweli wa mioyo yao. Hawakukubali. Walinizunguka hapo, wakaongea mambo ambayo hayapo mpaka kipindi kikaisha, tukamshukuru Mungu, tukaondoka, nikarudi nyumbani. Ilikuwa siku ya Jumamosi mchana. Nilipofika nyumbani, nilipokuwa ninaomba kwa ajili ya ibada ya Jumapili, Roho Mtakatifu akaniambia, leo nenda kafundishe, kesho ukafundishe juu ya uongo. Mtu akitoka ametoka. Basi nikakaa chini, nikasoma Biblia, nikapitia maandiko yote yanayohusu uongo. Jumapili nikasimama nikafundisha. Unajua wale wanawake walisemaje? Jana tulimdanganya, leo ametugundua. Jana tulimdanganya, leo ametugundua. Nilikuwa nakaa na binti wa kwao, kwa hiyo waliona ni mwenzao, kwa hiyo walikuwa hawamfichi chochote. Walimwambia wazi, jana tulimdanganya, na yeye hakuwepo kwenye somo hilo la wanawake la jana yake. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo Mungu anataka tufanye kazi yake. Kuna jinsi, kuna namna, na Mungu anasubiri twende kwake atuelekeze kwamba fanyeni hivi. Leo ninataka ufanye hivi. Leo ninataka tufanye hivi. Kwa hiyo mimi simlaumu mtu kwamba Mungu amemwambia fanya kwa jinsi hii, alafu mimi niliye krem namwambia hii kitu haipo. Haipo kwako, lakini kwa Mungu ninayemtumikia ipo. Ni vema kumsikiliza Mungu, kumsikiliza Mungu ili tuweze kufanya huduma aliyoituitia kwa ukamilifu na kwa uaminifu, kwa uaminifu. Mara nyingi tumefanya chini ya viwango kwa kila mtu na zaidi sana kwa kila mhudumu. Niseme hivi, kuokoka kama kwa moto, tumesoma mstari ule wa 15, ni kuokolewa kwa shida. Yaani unaokolewa kwa shida. Yaani Mungu atakapothamini ubora wa maisha na uwezo wa kuwavuta wengine na mafundisho yako na kazi katika kanisa kwa kila mtu na zaidi sana kwa kila mhudumu, kama kazi yake itaonekana ni chini ya kiwango, hastahili, atapoteza thawabu yake, ila yeye mwenyewe ataokolewa. Hii ndiyo maana ya kuokolewa kama kwa moto, katika maana ya kwamba tangu nilipookoka Mungu ananifuatilia, anafuatilia kazi zangu, maisha yangu, uwezo wa kuwavuta wengine kwa Kristo, anafuatilia mafundisho yangu na huduma ninayoifanya katika kanisa langu. Ndani ya kanisa unafanya huduma gani? Kila mtu Mungu anakufuatilia. Hujawekwa kanisani upashe kiti. Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Ni lazima uende kwa Mungu umuulize, ninapaswa kufanya nini? Mungu atakuelekeza cha kufanya ili usiokoke kama kwa moto. Ili usiokoke kama kwa moto, lakini upate thawabu. Upate thawabu.
Kila mshindi atapokea taji ya uzima. Yakobo anaongea juu ya ushindi katika kuvumilia na kustahimili majaribu ya wenye haki. Yakobo 1 mstari wa 12. Anasema heri mtu yule astahimilie majaribu. Biblia inasema wazi mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humwokoa na yoyote. Kuna watu ambao hawawezi kuvumilia, hawawezi kustahimili. Akipita katika changamoto kidogo ni kelele kelele na maneno, na anashindwa, anaiacha njia ya Mungu. Lakini kuna taji ya ushindi kwa watu ambao watakuwa wameshinda. Kuna taji ya utukufu isiyonyauka, ushindi katika kutenda kazi ya Mungu. Petro anasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 4, taji ya ushindi, taji isiyonyauka, ushindi katika kutenda kazi ya Mungu. Kila kazi ya Mungu ina vita. Kila kitu ulichoitiwa unaposimama katika uaminifu na kikamilifu, lazima upate vita kwa ajili ya kile ulichokibeba. Lakini yule ambaye atastahimili na akafanya kwa uaminifu, kuna taji ya uzima ile isiyonyauka, ile isiyonyauka. Lakini katika Petro sura ya 5 mstari wa 2 Biblia inasema kwa uaminifu, kwa uaminifu, si kwa kulazimishwa. Tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kusimamiwa. Kiongozi wa huduma anasema kesho njooni mfanye hivi. Mnaombwa kudeki kanisa, mnaombwa kufanya usafi, mnaombwa kuomba, mnaombwa kufunga, mnalazimishwa. Lakini Mungu anapenda yule ambaye anatenda kwa uaminifu. Yaani kile ambacho Roho Mtakatifu anakusukuma unafanya tena kwa uaminifu. Lakini Timotheo sura ya 3 mstari wa 3 na wa 8 anasema si kwa kupenda fedha. Tena anasema fedha ya aibu. Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya masilahi, kwa ajili ya fedha. Na Biblia inasema wazi ya kwamba siku za mwisho watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Unaweza ukaona unamkaribisha mwimbaji aje aimbe, anakuambia utanilipa shilingi ngapi? Wakati wewe unafanya hakuna mtu anayekulipa. Si kwa fedha. Ikiwa utafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya masilahi yako, kwa ajili ya fedha, hutapata thawabu ya aina yoyote. Yawezekana wewe ukaokoka kama kwa moto, lakini hakuna taji, hakuna thawabu. Tito 1 mstari wa 7 anasema juu ya huduma kwa ajili ya masilahi. Lakini Ufunuo 2:10 anasema ukiwa mwaminifu hata kufa, nitakupa taji ya uzima. Taji zimeandaliwa kwa ajili ya wale waaminifu, wale waaminifu, wale watakaosimama kwa uaminifu katika wokovu, uaminifu katika kumtumikia Mungu hadi mwisho. Taji ya uzima iko inakusubiri. Lakini Ufunuo 3:11 anamalizia kusema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Wapenzi wasikilizaji, Yesu anarudi kulichukua kanisa. Yesu yu karibu sana, anarudi kulichukua kanisa. Tukiangalia yanayoendelea katika dunia yanaonyesha wazi ya kwamba rapture, unyakuo uko karibu sana. Mtasikia tetesi za vita, mtasikia matetemeko, mtakutana na gharika, mtakutana na hiki. Ni mambo ambayo yako wazi. Uovu umekuwa mwingi, kumpenda Mungu kumekuwa kuchache. Tunaishi nyakati za usaliti na ukengeufu.
Ule upendo wa kwanza haupo ndani ya watoto wa Mungu. Tunapigana vita, tunaoneana wivu, tunapigana vikumbo na bado wote tunamtumikia Mungu. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ni hakika Paulo anachosema ya kwamba Mungu mwenye haki atanipa taji siku ile. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Nimewekewa taji ya haki ambayo Mungu atanipa siku ile. Mungu amekuwekea taji ya haki ambayo atakupatia siku ile. Lakini ikiwa tutatenda kwa uaminifu na kwa ukamilifu, ikiwa tutamtumikia kwa uaminifu, kwa uaminifu, kwa uaminifu. Hapo ndipo tunaambiwa tushike tulicho nacho. Ulicho nacho ni nini? Uko na huduma ambayo una uhakika ni huduma uliokabidhiwa na Kristo mwenyewe. Unaambiwa ushike sana, mtu asije akaitwaa taji yako. Huduma ulio nayo ina taji ikiwa utatenda kwa ukamilifu na kwa uaminifu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi pendwa vya Saa ya Wokovu na ni Sasa, na kipindi chetu hiki maalum ambacho kinatufikia kila siku ya Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 1. Vipindi hivi viko live kwenye YouTube channel yangu Mama Bishop Merisheck. Ukisearch kule, jitahidi kusubscribe, jitahidi kulike, jitahidi kucomment, lakini share na wengine wajue ya kwamba kuna taji ambayo Mungu atatupa siku ile, ili kila mtu ashike sana kile alichoitiwa, akifanye kwa uaminifu, asije mtu akaitwaa taji yake. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa sababu ya ile taji ya uzima ambayo Mungu umeniwekea siku ile. Wewe ambaye ni mhukumu mwenye haki, wewe ambaye unafuatilia maisha yangu, unafuatilia kuenenda kwangu, unafuatilia huduma yangu, ambaye umeniwekea taji ambayo utanikabidhi siku ile utakapofunuliwa. Ninakushukuru kwa ajili ya mpenzi msikilizaji. Ninakushukuru kwa ajili ya wapenzi watazamaji. Baba, yamkini kila mmoja ana taji uliomwekea. Tusaidie kuwa waaminifu. Tujalie kuwa waaminifu ili tukafanye kazi yako kwa ukamilifu. Tujalie kuwa waaminifu ili tukaishi maisha yanayokupendeza wewe. Tujalie kuwa waaminifu ili tukatende katika yale yote yaliyoko katika nia yako na katika moyo wako. Tukaupendeze moyo wako tukiwa hapa duniani kwa maisha na kwa utendaji wa kazi yako. Tupe neema. Achilia neema juu yangu. Achilia neema juu ya msikilizaji na mtazamaji wangu. Kwa pamoja Baba, tukashike sana kile ulichotuitia, ili siku ile ya mwisho tukafanikiwe kupata taji. Kazi zetu zisiteketee, kazi zetu zikang'ae, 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 na ukatuvishe taji ya uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki sana mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji. Ikiwa utakuwa na swali, utakuwa na unataka shauri, kuna mahali hujaelewa, nitafute kwa namba yangu 0745 97 90 40. 0745 97 90 40. Ninarudia tena 0745 97 90 40.